Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.
Kuna kutunza na kupenda, ni mambo mawili yasije yakawatatiza. Asichokitaka ni kupenda. Anasema hata fedha, ukiipenda zaidi fedha tayari umeingia kwenye tanzi. Ukimpenda mkeo kuliko Mungu umeingia kwenye tanzi. Penda watoto kuliko Yesu umeingia kwenye tanzi. Haina maana usiwatunze, lakini sio kuliko. Mtete, unasemaje hapo?
Ya, ingawa nafikiri sasa Bishop hapo tuna swali la ziada linaongezeka kwa sababu tunaambiwa kwenye maandiko kwamba enyi waume wapendeni Wake zenu.
wake zenu. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kama Kristo alivyolipenda
kanisa. Sawa.
Kwa hiyo sasa nafikiri sasa anachokizungumza Kristo ni kwamba usijikute unampenda mke kumzidi Mungu kuliko kumpenda Mungu.
Priority.
Yes.
Priority ni Yesu.
Yes.
Jamani, tunaelewana?
Amen.
Kuna wengine wanatatizika kwa sababu hawataki kuja wazi ili yawekwe wazi mambo haya.
Yeah.
Mnazungumzia wenyewe huko ndani chini chini, alafu mnauana huko huko. Yakiweka hadharani hivi inapendeza. Si ni kweli jamani? Haya, twende.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kwenye kikundi chetu hapa katika changamoto na mawazo yetu yalikuwa na gota hapo kama alivyosema mtangazaji hapo, ile Waefeso 5 inasema juu ya habari ya enyi waume wapendeni wake zenu. Lakini nafikiri mada kuu hapa iliyokuwepo ni ile Yohana 8 inayosema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Sawa.
Kweli ni Yesu mwenyewe, kwa maana ya kwamba Yesu ndio namba moja.
Yes.
Akishakuwa Yesu namba moja, maana yake mke na watoto na vinginevyo vitakuja nyuma yake. Kwa hiyo tumetatizika hapo kwamba inawezekana nampenda mke wangu kuliko Bwana Yesu, na nikiwa wa kwanza wakati mwingine labda kwenda hata kanisani nikamwacha mke wangu nikatangulia kwenda kanisani, mke wangu ataniambia ibada njema inaanzia nyumbani, why umeniacha kwa kanisani?
Ili utunze uvivu wake.
Ili tusitiriane kwamba sisi ni mwili mmoja. Kwa wakati mwingine tunahitaji kufunguliwa na hiyo kweli, ili kweli tuweke huru, kwa sababu ni kweli nataka kumkimbilia Yesu wangu, lakini hii ndoa nyingine inanibana hapa. Mama bado anapaka lip shine na muda wote wa kwenda kanisani umeisha. Ghafla nikakurupuka nikitoka, baadaye lazima kitimoto kitakuwepo nyumbani, kwamba unawezaje kusema na umekwenda kanisani unahudumu madhabahuni, alafu huku nyumbani umetoka umenikwaza, umeniacha na malizia kupaka rangi mdomoni, wewe umetangulia kanisani. Kwa hiyo Mungu atusaidie tufunguliwe katika hili, na si kwamba Yesu alisema tusiwapende wake zetu, lakini amesema kwenye ile nani Mathayo mlango ule wa 19 ule mstari wa 3, pia amesema juu ya habari ya watu walipokuwa muuliza Yesu kwamba ni halali kuwaacha wake zetu, lakini Yesu akasema Musa aliwaruhusu kufanya hayo kwa sababu tu ya ugumu wa mila. Waliokuwa wanamuuliza hapo ni Mafarisayo, na Mafarisayo nyuma yao kuna mila na desturi ndizo ambazo zilikuwa zinawatesa, wakamtega Yesu. Tena walikuwa wanamuuliza kwa kumjaribu. Lakini mimi niseme tu tumpende Yesu kwanza, halafu mke baadaye. Mungu awabariki.
Kina mama mnasemaje? Mnakubaliana na hilo? Waume zenu wampende Yesu kuliko nyinyi? Mtakuwa tayari au mtanungunika? Basi mmepona, mshangilieni Bwana. Hapo wanawake wanaotusikiliza hapa wamepona, sawa? Maana mnashikana mashati kweli huko, kama hivyo anatoa neno zito zito. Ibada inaanzia nyumbani. Kwa anakushika moja kwa moja. Lakini leo tumefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia hapa, usisahau yafuatayo. Baada ya hapa miili hii itabadilishwa. Baada ya maisha haya miili hii itabadilishwa. Tutapewa miili mipya. Tuko pamoja?
isiyokuwa na jinsia, isiyokuwa na masumbufu, isiyokuwa na matego. Tunakuwa ni watu salama kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna dini zinasema ukifa kule mbinguni utapewa wake 70, sio 40 wenye macho ya gololi. Hizo achaneni nazo. Yesu ndiyo kweli. Haleluya. Kule hakuna kuoa wala hakuna jinsia kule. Kwa hiyo tusije tukaingia kwenye mambo hayo. Maana tumetoka huko. Tumefundishwa tukiwa watoto wadogo wengine kwenye hizi dini hizi. Mwisho tunasema hivi, kuoa na kuolewa ni katika ulimwengu huu. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Pia hakuna jinsia. Wote tunakuwa kama malaika. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kushiriki. Peaneni mikono kidogo, mwenzako asante sana kwa kushiriki. Mungu akubariki sana. Asante sana. Na wewe asante sana.
Haleluya, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.